Nimeenda kule Samburu, nimepigana na watu ambao wanabeba bunduki ile mzito. Juzi nisema kwamba kuna majangili hapa huko na bunduki ingine ambayo sisi polisi hawana, wengine wakasema anatembea anaongea ajui, baadaye tukawashika huko na M16 ilipatikana huko, walikuwa wanakataa ile mzito mzito. Sasa mtu ambaye amepambana na vitu mzito aina hiyo atatishwa na rungu? So tunasema kwamba tuache tu mambo ya kutisha na watu na kuleta siasa ya vita ya watu kupigana na kumwaga nini damu. Ikuwe ni ideas ile ambayo ita transform maisha ya watu wetu. Hiyo ndio tunataka, ili tujiunge pamoja, tuache mambo ya kupangwa pangwa hiyo ovyo ovyo hii. Sasa hata ile mambo yamefanyika juzi kwa chama cha ANC na Ford Kenya, nini ilifanyika huko? Nyinyi mnaelewa nini nimeelewa kule kweli? Watu wana compete, wote wanasema they are presidential candidates but they are holding joint rallies. Hiyo ni nini? Ni wapi kitu kama hiyo imefanyika dunia hii? Lakini kuna mtu amepangwa pale, ameaibika, amekosa kwenda kuambia kule nyumbani kwamba amefanya nini? Amepangwa. Sasa anajificha hapa, sijui wakati kitaumana sasa isemekane president ni nani, watatuambia nini? Hatutangoja hiyo aibu, tumeaibishwa ya kutosha. Iko Wakenya wamepiga hesabu wakasema kwamba sijui watu walipewa 300 million ukigawanywa na population ya Western, ati kila Mluya atapata ati 42 shillings. Ati ni chai moja, kikombe moja na mandazi ngapi? Ati hiyo ndio value ya Mluya kweli? Hapana, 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 hapana. Wamama wetu wamezaa watoto ambao wako tayari kuchukua hatamu ya uongozi. Watu wetu ya Western Kenya wakati wa ukombozi imefanya nini? Imefika. Tumeelewana? Hatutaki kucheza na kura yetu tena. Saa hizi kila mtu ambaye anapanga kura, hawa wale mababe wa kisiasa anapanga kwao wakijua kwamba at Western region at ni swing vote. The second largest community in Kenya, hata by common sense itakuwaje swing vote? There's something wrong, si ndio? We want to correct that. Na mimi hii ukali yangu ambayo niko nayo, mimi siwachi. Watu wanasema tupembeleza kura kidogo, sijui sema nini. Ile matatizo ambayo tuko nayo kule Western inataka ukali, si ndio?
Yes.
Kupigana na umaskini haitaki ushenzi. Na kupembelezana na watu wafisadi wanaiba pesa ya umma alafu tunacheka nao ndio upendwe, si ndio? Wafisadi lazima wajue watakanyaga mbao. Hii hatuwezi kukubali. Maana ile pesa yote ambayo inakuja kwa jamii lazima ihudumie mwananchi wa kawaida ya pale nini ainuke, si ndio? Kwa sasa kule bei ya mbolea ni mbaya, shilingi 6,000, si ndio? 6,000.
Yes.
Lakini tumeongea na waziri na atakuja kule kwa my homecoming tuone itakuwa namna gani. Lakini wale magavana wapya wa Western Region, sisi tumesema kwamba gunia moja ya mahindi itakuwa inanunua gunia moja ya mbegu, si ndio? Ya mbolea, si ndio? One for one. Hapana uza mahindi gunia 4 alafu unanunua mbolea gunia moja. Haiwezekani, hiyo sio biashara bwana, si ndio? Na tutaambia serikali kwamba ukilima mahindi kutakuwa na guaranteed minimum return, kwamba ukilima mahindi unajua kwa mwaka hata kama mvua imefail ama utapata shilingi 4,000 kwa gunia moja. Kama serikali subsidy, so be it. Lakini kubahatisha biashara na watu wetu kuumia, hatutawahi kufanya nini? Kukubali. So safari imeanza. Na safari ni ndefu. Hatutapotea, tuko focused. Hatutakuwa distracted. Wala ambao wanataka kuleta matusi waje wafanye nini? Walete matusi. Si ndio? Matusi ni kama hilo umechemsha maji moto, ukimwagilia kwa nyumba ya nyasi inachomeka. Haiwezekani, haiwezi chomeka, just a waste of time. Kwa hivyo let them back. Wala ambao wanataka kupweka wafanye nini? Problem za watu wetu hazina time ya kutukanana. Iko tu na time ya kufocus.